Mtazamaji wa SQF TV, karibu kwenye magazeti siku ya leo Julai 22, 2025, siku ya Jumanne. Niko hapa na PJ kukupitisha kwa haraka sana kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti ambavyo vimetokea kwenye kurasa za mbele kabisa za magazeti hapa nchini Tanzania. PJ, habari ya asubuhi.
Salama za kwako Panta.
Safi, umeamkaje?
Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Kama nilivyotambulisha watazamaji wa SQF TV, nikukaribishe tuanze kupitia yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa za mbele kabisa za magazeti mbalimbali hapa Tanzania bara.
Okay, nikianza na gazeti la Jamhuri hapa, habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni siri nzito CCM. Alafu hapa yupo Balozi Emmanuel John Nchimbi. Ehe, ambapo anasema wakubwa waamua kusogeza mbele uteuzi kudhibiti rushwa. Jambo la kwanza hilo.
Hatari sana.
Je, likisogezwa huko mbele rushwa hazitokuwepo au wanadhibiti kwa namna gani?
Siri nzito. Na hiyo siri nzito ni ipi kwanza? Mimi sijaelewa.
Ni siri nzito. Hii siri nzito hiyo ni ya kwanza. Ya pili pia namba za simu za wajumbe wote wa vikao vakabidhiwa TAKUKURU. Kwa manake no miamala kuingia, no miamala kutoka. Si ndio?
Kama mtu asipokea au unamaanisha miamala?
Sasa si ndio kwa mujibu uliotokea wiki zilizopita kwamba hao wanaosajili sajili line hao ambao wanafanya kazi kwenye vibanda vya kutuma pesa wanakuwa wanatumia pesa vigogo, alafu wenyewe vigogo wanatuma pesa kwa watu, yani wanafanya kama karushwa fulani, kwa sababu tunaelekea uchaguzi kesho kutwa, ili wapate nafasi. Lakini pia wataka wawe na siku 4 tu kabla ya kura za maoni Agasti 2. Kwa hiyo kura za maoni zitafanyika Agasti 2.
Okay.
Lakini pia agizo miamala yote ya wajumbe mawakala kuchunguzwa, umeelewa? Kwa hiyo hili jambo tena limerudi tena. Kwa hiyo wale wote miamala inachunguza. Sasa mimi ninachotafakari ni kwamba kwa mfano mimi nimekuja naomba nitumie pesa. Nimetumwa sasa na kigogo huko. Lakini wewe unifahamu. Nimetumia simu yangu kanitumia na mimi ndo naenda kusambaza hizo pesa. Wewe utajuaje kama ni kigogo katuma hizo pesa?
Sasa kuna TCRA au?
Nimekuja mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Nimeagizwa na kigogo huko, nimekausha nini?
Nimekausha. Wewe. Kuna Tanzania ni kubwa sana. Tanzania sio ndogo.
Lazima ukamatwe.
Yaani lazima utajulikana tu. Tanzania, serikali ya Jamhuri, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, ni serikali kubwa sana.
Sawa, habari hii unapata katika ukurasa namba 2, lakini pia polepole ni sikio la kufa. Hivi sikio la kufa lisikii dawa?
Halisikii dawa. Au ndio kupigwa kwa kenge, kuumia kwa kenge mpaka damu zitoke masikioni.
Ukurasa namba 7, soma hapo kwa undani zaidi kwa nini sikio la kufa.
Sawa kabisa.
Lakini pia alishwari bahari kuu. Alishwari bahari kuu, soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili hapa la Jamhuri. Aha, sasa sijajua gazeti gani ambalo nalo asubuhi ya leo.
Gazeti la Mwananchi kurasa ya mbele imepambwa na habari mbalimbali kede kede. Wimbi, moja ya habari inasema kwamba wimbi wanafunzi vyuo vikuu kujiua kuisha. Kwamba Mei 15, 2025 kulikuwa kuna tukio lilitokea na mwanafunzi kujiua, lakini Juni 25 mwaka huu pia tukio la kujiua kwa mwanafunzi lilitokea. Unafikiri ni vipi vinasababisha watu wanajiua wanavyuo?
Mimi nadhani ni stress, msongo ya mawazo.
Stress kwa sababu gani?
Mambo ni mengi. Dunia sasa hivi imebadilika tofauti na venye vile ilikuwa zamani. Sasa hivi mwanachuo anakabiliwa na mambo mengi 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 mengi.
Coursework haijafika, testi hivyo,
Coursework, testi, hajakuwepo darasani, mambo ni mengi, mahusiano pia.
mahusiano pia
Tena mahusiano ndio kitu kikubwa sana ambacho kinafanya watu wengi wanapitia wakati mgumu sana vyuoni.
wa vyuo
Kwa sababu kama mimi nimetoka huku form 6 ama nimemaliza zangu form 4, nikaamua niende zangu chuo, nimefika pale sina mahusiano yoyote, ghafla nikapatana na mahusiano niliye naye, ghafla nashangaa yupo na mtu mwingine, kumbe ni konko master.
Konko basi
Yani kila kona yupo na mtu.
yupo na
Wewe unadhani mimi nitakuwa sawa? Sitakuwa sawa.
lazima ujue.
Saa nyingine boom, mtu umepewa boom lako, ghafla hujatimiza malengo yako, au boom lenyewe ulilopewa umespendi na mchepuko, au umespendi na mchumba wa chuo, mambo yameharibika.
Mtazamaji, hebu tuambie wewe unafikiri kwa nini hawa vijana wa vyuo wanajiuaua sana? Mtu unastukia tu amejifungia chumbani huyo Kesho anagongewa hafungui. Lakini habari nyingine inasema polisi wawili matatani madai ya kuua raia. Ni huyu rafiki ambaye tumemtoa jana hapa kwenye habari. Kijana aliyefahamika kwa jina la Frank Ameuliwa kimakosa.
Frank, yes.
Kijana alikuwa ni mchunga ng'ombe, hajui kuendesha gari wala nini, hajui hata pikipiki inafanyaje kazi. Yeye ni mchunga ng'ombe zake huko, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo hao polisi wawili kwa madai ya kumuua huyo kijana wamewekwa mbaroni. Lakini sarakasi za udiwani, habari hiyo pia ipo katika gazeti hili la Mwananchi siku ya leo. Wadau waibana INEC, vibali kwa waangalizi wa uchaguzi vikitolewa. Hizo ndizo habari ambazo zimetokea kwenye kurasa ya mbele ya gazeti la Mwananchi.
Lazima kivumbi kiwake Oktoba. Gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, serikali yatoa bilioni 298 kugharamia matibabu ya kifua kikuu nchini. Habari unapata katika ukurasa namba 3. Uchaguzi ni wa haki, Balozi Mapuri asisitiza umuhimu wa kufuata na taratibu na hatua mbalimbali za kikatiba na sheria ili kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unakuwa wa haki, amani na usalama. Soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia ushirikiano wa Tanzania na Canada kuipaisha sekta ya elimu nchini. Katika gazeti hili hapa ukurasa namba 2, watano mbaroni kwa tuhuma za wizi wa samaki kwenye vizimba. Jamani, hebu imefika kwenye hatua ya kuiba samaki tena.
Huko ni wapi kwanza? Kanda ya Ziwa huko.
Huko ni kwenu, huko ni kwenu huko, hamna pengine.
Au kwetu huko. Aise. Wizi wa samaki kwenye benki.
Soma katika ukurasa namba 4.
Ngoja mtazamaji atajipatia nakala aisome kwa kina hiyo habari.
Ndio.
Ndio. Nakamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa hapa ambayo imeandikwa kwa maandishi yaliyokolezwa inasema vigogo wafyekwa.
Wafekwa. Wapi sasa?
Hatari sana, ogopa kuna watu wanaitoga wajumbe.
Aha.
Nafikiri ni kwenye mambo ya machujio.
Ya machujio.
Ya machujio.
Wala machujio wanasema bado bana machujio yenyewe hajachujika ama ndo wanaanza kuwatoa chini chini.
Sasa wewe lazima tuwe, yani hata kama hajachujika tunajua vya chini chini. Lazima tujue. Kwa hiyo mtazamaji anaweza akajipatia gazeti lake akaangalia hawa vigogo wamefikwaje. Lakini polisi mbaroni, tuhuma za kuua raia kwa risasi, ukurasa wa 3 gazeti hilo linaandika habari hiyo. Lakini kiziwi alivyong'aa sayansi kidato cha 6 bila mtaalamu wa lugha ya alama. Kwa hiyo amesoma mpaka amemaliza kidato cha 6. Hana nini mtaalamu wa lugha ya alama, lakini ametusua tena sayansi.
Amefaulu. Tena sayansi. Kwa kweli hiyo ni neema.
Mwaka huu bwana, mimi mpaka naanza kuona aibu. Vijana wa miaka hii sijui kwa nini, miaka ya juzi juzi hivi hawa la 4, la 4, la 7, la form 2, form 4 wanapasua mpaka tunaogopa.
Form 2, form 4.
Wewe sijui umepitia matokeo ya mwaka huu ukaona ukalinganisha na ya kwako,
Kwa sasa hivi elimu imekuwa kwa kiasi kikubwa.
imekuwa kwa kiasi kikubwa
Hata teknolojia pia inatusaidia kwa sababu sasa hivi mzazi anaweza akampa mtoto wake simu akamwekea applications kwa ajili ya masomo, tofauti na sisi zamani.
ya kusoma.
Wewe kwanza ukipewa simu ni kesi nyingine bwana.
Kumbe sisi tulisoma kwenye mazingira magumu ndio maana.
Tulisoma kwenye mazingira ambayo fulani ambayo sio magumu, lakini pengine na ule utayari wa wazazi kutuweka karibu na wao ili tupende masomo zaidi. Sasa hivi wazazi wameelimika. Yaani mzazi anaweza akamtafutia mtoto wake maswali, akampeleka tusheni, akasoma, akafaulu.
Kumbe ndio maana nilikuwa naona matokeo yanaogopesha nikilinganisha na ya kwangu, nasema jamani. Sawa bwana. Lakini wasiojulikana wafukua kaburi wakata kichwa. Gazeti hiyo wanamfukua mtu ameshazikwa afu wanachukua kichwa.
Watu wapo serious kabisa yani. Watu wanaamini sana bado ushirikina.
Ushirikina.
Imani potofu.
Wewe ujasiri huo unaupataje?
Watu bado wanaenda kwa waganga.
Wengine kupita kwenye makaburi tunaogopa, wenyewe wanafika wanafukua, wanakata na kichwa.
Yaani washaambiwa kichwa ni mali, hizo ni madini na sisi wengine hatujui.
Haya bwana.
Sawa, gazeti la Mwanahabari hapa anasema wanaotumia jina la Daktari Nchimbi kutapeli waonywa. Soma katika ukurasa namba 1 hapa. Katika ukurasa namba 2 wameandika hivyo. Sasa kuna wale wa kutuma meseji, jamani. Jamani labda kuna chuo fulani kinatoa hichi, kuna hivi, sijui kuna nini jamani. Jamani muache mapema, msitumie majina ya watu. Mkikamatwa mmekwisha. Lakini pia bilioni 298 kugharamia matibabu ya kifua kikuu nchini. Mganga mkuu wa serikali asema kwa kipindi cha mwaka 2024 2025 imetoa jumla ya dola milioni 114 sawa na shilingi bilioni 298 za Kitanzania kuongeza manunuzi ya dawa na vifaa tiba Kufidia fedha zilizokuwa zikitumika kupambana na magonjwa ya kifua kikuu, ukimwi na malaria nchini. Usome katika ukurasa namba 3. Lakini pia watendaji uchaguzi mkuu 2025 watakiwa kutoa taarifa mapema kwa vyama vya siasa. Soma katika ukurasa namba 3. Yameandikwa hivyo katika gazeti hilo la Mwanahabari. Nunua nakala yako kisha upitie zaidi kwa undani.
Naam kabisa, mtazamaji wa SQF TV, hivyo ndio tunavyoendelea kuchambua haya magazeti ama kurasa za mbele za magazeti zilizotokea kwenye magazeti ya Tanzania siku ya leo. Na sasa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu. Gazeti la mwisho mikononi mwetu siku ya leo ni gazeti la Majira, na habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele hapa inasema TMDA hakuna dawa ya kuongeza makalio.
Kwisha.
Full stop.
Ukurasa namba 4.
Ni pamoja na matiti, bado inaendelea hii habari. Ni pamoja na matiti yawataka wanawake wasikubali kudanganywa, hakuna aliyetumia akabaki salama, yahimiza ushauri wa madaktari. Ukurasa wa 4, habari hiyo ipo kwa undani. Kwa hiyo wale wadau, watu wanaotangazaga tiba mbadala, kuna mmoja wao anamuona pale, huyu atangazagi dawa hizi, kumradhi, sitaji channel.
Tumefikiwa sasa. Na usitaje mtu kabisa, hairuhusiwi.
Sitaji mtu.
Sasa hivi instead of watu kwenda kuchoma, sijui kufanyia operation, wapewa vidawa, vidonge, wanakuwa wanavimeza, mwili unazidi kufutuka. Lakini bwana, kiuhalisia hamna kitu chochote, hakuna aliyebaki salama.
Hamna kitu hapo.
Mmeshaambiwa ni sawa, utaonekana mzuri wa sura kwa wakati huu, lakini itakapofikia muda yataisha kabisa, yatakuwa na maana. Kwa hiyo mmeshaonywa mapema. Kwa nini uweke makalio ya bandia?
Eti
Kwa nini uweke matiti ya bandia? Kwa nini usikae hivyo jinsi ulivyo?
na wangejua au basi tuache kwanza, tusiende kwa undani. Lakini habari nyingine kwenye gazeti hili inasema UDOM yasitisha kozi 9 za elimu ya ualimu. Kwa hiyo badala ya kutengenezewa ajira au hizo kozi hazina faida.
Na hapo kwa hapo sasa sijaelewa kwamba hazina faida ama wanafunzi ni wengi ama ajira hakuna ama vitu visivyoeleweka, maana kozi 9 ni nyingi sana.
Wameondoa kwa nini? Wanafunzi wamezidi. Ndio kweli. Alafu kozi za elimu za ualimu, ajira ambayo nafikiri ni kwenye miongoni mwa kozi ambazo zina watu wengi kwenye tasnia ya elimu ya Tanzania ni kozi ya elimu ya ualimu.
Ndio.
Kwa hiyo kozi 9 zimeondolewa katika chuo cha UDOM Dodoma. Lakini polisi washikiliwa tuhuma za mauaji, tumeiangalia kwa undani hiyo habari. Lakini udanganyifu wa mchefua Nchimbi, CCM ya kelwa na uzushi ya jizatiti.
Yes.
Kurasa wa 4 gazeti ya Majira inaandika habari hiyo. Lakini INEC yazidi kuwapa maelekezo watendaji uchaguzi mkuu.
Ndio.
Na RC mageuzi sekta ya madini, elimu ya chochea maendeleo.
Ndio.
Kongo wasaini makubaliano ya kusitisha vita, ukurasa wa 19 gazeti hili la Majira linaandika habari ya mwisho kabisa hapa, mtoto miaka 8 adaiwa kujinyonga kwa kamba.
Yes.
Inawezekanaje hiyo? Sijaelewa.
Hii taarifa niliona siku ya jana, ni mtoto alikuwa anaangalia movie. Kuna channel fulani nilikuwa naiangalia. Sasa nadhani vile watu walivyokuwa wanajinyonga na yeye akaona labda pengine nijaribu. Ikatokea hivyo jamani. Sasa mambo ni mengi. Movie pia zinatuletea matatizo manyumbani kwetu jamani. Ndio maana kuna muda tunaambiwa tuwe tunaekega tu vikatuni visiwe vinaelewa. Lakini sasa hivi kwenye kingamuzi kuna channel nyingi sana, au watoto wanakuwa wanachukua flash wanaenda kubana movie huko. Na ule anayetafsiri sasa, yani mambo yanakuja kuwa mengi hapa. Lakini Mwenyezi Mungu azidi kuwapa sana faraja katika familia ya mpendwa huyu hapa. Mtoto bado mdogo wa miaka 8. Ni future ilikuwa kubwa sana, lakini
Kwa kweli ndio hivyo, dunia simama nishuke.
ndio hivyo.
Na kwa habari hiyo tunakamilisha kabisa zile habari ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele za magazeti mbalimbali hapa Tanzania bara. Kutoka SQF TV magazetini, habari ya leo, siku ya leo hatuna la ziada. Ulikuwa nami Panta Leo Rugwisha, ndiye pamoja nami alikuwepo Pendo Godson PJ. Tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa SQF TV. Bye bye.